Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Malaika wa Simba, tupo na Kinyago Tabata. E bwana, kazua na kofia yake msimu mzima Lakini ndio hivyo, wanasema pasina bahati au bahati mbaya.
Sana. Bahati mbaya, lakini sio, haikuwa mbaya sana. Maana ingekuwa mbaya sana tungekuwa mshindi wa tatu au mshindi wa nne na kushuka chini, lakini tumekuwa mshindi wa pili, si haba. Msimu uliopita tulikuwa nafasi ya tatu tukaenda shirikisho, lakini msimu huu tumecheza mechi zetu kibabe zaidi na waamuzi hawakuwa upande wetu, lakini tumepambana. Mungu si Asumani, tumekuwa nafasi ya pili, si haba. Natakiwa tuwapongeze wachezaji wetu, wamepambana kwa kweli.
Hivi kweli unapongeza wachezaji kama unavyosema Kinyago?
Kila mmoja anakuwa na maoni yake katika mpira wa miguu. Sawa, mimi nikisema niwapongeze, cha kwanza ni lazima uwapongeze wachezaji kwa sababu ya uwezo na pia performance bora ambayo wameionyesha.
Si bora hauna kombe.
Performance bora, narudia kusema performance bora walioionyesha kuanzia dirisha dogo hadi kufikia tamati ya kumalizika leo msimu wetu. Ila sasa kwenye masuala ya taji sasa, swala la ubingwa kuna vitu viwili nitazungumzia. Jambo la kwanza, watu wa kulaumiwa ni nani msimu huu? Kwa nini Simba hatujachukua ubingwa? Ni sisi wenyewe watu wa Simba.
Malaika.
Yes.
Ni kweli wakulaumiwa ni watu wa Simba?
Binafsi mimi naweza kulaumu waamuzi yani waamuzi wetu kwa ujumla wametuangusha kwa namna moja au nyingine, lakini pia sisi pia kuna makosa ambayo tumeyafanya na pia amechangia, lakini kwa namna moja au nyingine.
Wewe unaamini malawama ziende kwa nani?
Narudia kusema mimi na vitu viwili nazungumzia kisoka na vitu viwili. Jambo la kwanza ni watu wa kulaumiwa ni kwa sisi wenyewe watu wa Simba. Sisi ubingwa huu Yanga tumempa sisi wenyewe kwa sababu za msingi.
Sababu gani ya msingi ambayo Yanga umempa ubingwa?
Sawa. Yes, kwa sababu za msingi. Sawa. Yanga alisale dhidi ya mechi na TRA na mechi iliyofuata, sawa, Simba tunaenda kucheza na Pamba Jiji. Na Simba si tukasale.
Pale ndipo bingwa ulipokufa.
Angalia, yani Yanga amesale mechi na TRA. Kesho yake tunacheza sisi Simba na sisi tunasale dhidi ya Pamba Jiji. Lakini pia kuna mechi na pia tukafanya uzembe mwingine. Mechi hapa bado siku tatu kufika dabi. Sawa, ya Kariakoo. Yanga anamfunga JKT goli 5. Mapema kabisa. Jioni yake Simba tunacheza na Dodoma, tuna sare. Si umenielewa?
Kuelewa, najaribu kukuelewa.
Yes, ninaposema kwamba msimu huu sisi tuna vitu viwili. Cha kwanza tujilaumu sisi wenyewe watu wa Simba na viongozi wa Simba, lakini cha pili ni waamuzi.
Cha kwanza nyinyi wenyewe.
Sisi wenyewe kwa sababu
Kwa maana ya wachezaji ama viongozi?
Sio wachezaji. Unajua mpinzani wako anaposale, wewe kesho unacheza, wewe unapaswa kufanya kitu gani?
Si kufanya mazoezi?
Sio mazoezi, ni lazima ujiandae kibalabala. Sawa.
Ujiandae vipi?
Ujiandae kwa kila engo kwamba mwenzangu amesale, mimi nikapata ushindi. Lakini sisi bahati mbaya yake tukasale. Kwa hiyo sasa
Engo gani kwanza kabla hujaenda mbali Malaika unaozungumza wewe? Ujiandae kwa kila engo.
Unajua kwa
Umemwelewa vizuri ndugu yangu, anasema ujiandae kwa kila engo.
Nimemwelewa.
Unapohisi ni engo gani hizo?
Naamini kuna engo ambayo nataka kuzungumzia.
Hebu tumpe nafasi, si ndio?
Tunaposema kujiandaa kwa kila engo, sawa, namaanisha ni kwamba uongozi ndio wanayefanya kwamba mechi hii pichi iwe bora zaidi, sio wachezaji. Mchezaji yupo ndani ya uongozi. Na ndio maana nimesema kwamba Simba tumeenda kupoteza ubingwa huu.
Hebu Malaika, hebu nyoka.
Kitu ambacho
Uongozi unalainisha pichi vipi?
Kitu ambacho mimi kinaniuma zaidi toka nimeanzishwa au kubadilisha huyu mdhamini kuwa NBC, sisi Simba hatujachukua ile kombe.
Inakuuma sana.
Hicho ndio kitu ambacho mimi naumia kwa kweli, yani kwamba kwa nini
Tukienda kwenye NBC nyoka hapo, viongozi wanalainisha vipi pitch?
Tunaposema kulainisha manake ni mazungumzo bora na wachezaji, lakini pia uwekezaji bora katika huo mchezo.
Nataka Mangungu amsalimie Chama.
Mangungu,
Mazungumzo gani unazungumzia wewe?
Nikwambie kitu moja, unamwona Engineer Hersi? Hata mechi ya CRDB yupo. Unamwona Save Magoli?
Kwani viongozi
Ngoja, unamwona Save Magoli? Mpaka mechi ya Mchangani ya Simba Magoli yupo. Angalia Simba inavyotakata. Chukua hiyo. Unaambiwaje kwamba baba akiwa yuko mbele mtoto lazima atanawili tu, na pia mtoto hatakuwa na uhakika maisha yake. Ila baba akiwa kando na mtoto, mtoto hawezi kunawili na kuwa bora.
Kwa hiyo bingwa ulifia pale kwenye zile sare mbili.
Bas.
Kwa sababu mechi inayofuata tunakutana sisi kwa sisi, na hapo ndo tunafika engo ya pili. Engo ya pili maana yake nini? Kwamba baada ya uongozi wetu sisi kuteleza, kinachofuata ni waamuzi. Dabi yetu imechezwa tarehe 1 pale Zanzibar, tumewaweka goli 1, sawa, lakini mwamuzi akafanya maamuzi. Sawa, lakini sio mechi hiyo tu, mechi pia kwamba Simba Sports Club dhidi ya Azam FC pale, sawa, mechi nayo pia Simba tuli deserve kupewa penalti mbili za clear kabisa kila mmoja, ila refari wako yule, wewe refari wako ama refari yule, maana yule refari wa bodi ya ligi, refari wa TFF, sawa, kwa Arajiga.
Nani?
Arajiga ni kipenzi cha TFF. Arajiga ni kipenzi cha bodi ya ligi kwa sababu alifungiwa mechi ya Simba Sports Club. Walipomfungia sasa tujajua, kimya kimya. Amekuja kufunguliwa mechi ya maamuzi ya Yanga Africa dhidi ya Azam tena hapa juzi. Na tena kafanya utopolo tena. Maana yake nini? Kwamba Simba tumepoteza ubingwa msimu huu. Sawa, katika engo mbalimbali. Bodi ya ligi na TFF wanaungana. Sawa, lakini pia sisi wenyewe tulicheza mechi mbili kwa uzembe. Lakini cha tatu kwamba waamuzi wa hovyo. Lakini cha nne, utakavyojua bodi ya ligi na TFF hawa hawana lengo baya na klabu ya Simba, ni kwa sababu za msingi. Fainali ya CRDB wamepeka Pemba. Fainali ya CRDB wamepeka Pemba, ambayo Pemba mimi naijua vizuri.
Kwani Pemba kuna shida gani?
Nisikize vizuri, watu wengi hawajui Pemba. Mimi najua vizuri Pemba. Usafiri wa kwenda Pemba, sawa? Yaani ni bora utoke hapo uende Mwanza.
Pemba kutoka hapa mpaka Pemba nasikia masaa 8.
Nakwambiaje? Na hiyo masaa 8 unatumia ngalangala. Sasa hiyo ni ngalangala hilo. Na ukifika pale kilomita 1 kufika Nungwi, wale kwamba watu wa boti wanatangazia, jamani tunakaribia Nungwi, kila mmoja sali sala yake ya mwisho.
We
Wallahi akila mimi Pemba napajua. Yani umesikia?
ushakupanda boti ya kwenda Pemba ndugu yangu?
Yeyote huyu hajaenda, mtafute yoyote yule.
Sijawahi. Sijaenda.
Hata ukipitia Tanga, ngoja.
Kwenda Pemba hapa.
Umesikia? Sehemu pekee mzuri, sawa, upitie Tanga. Ukipitia Tanga, kutoka Tanga kwenda Pemba na pia ni mbali shekhe. Unatumia takriban masaa 5 kutoka Tanga hadi kufika Pemba.
Kona mimi
Sasa maana yake nini? Bodi ya ligi na TFF wameungana kwa ajili ya kuihujumu Simba. Sawa, ili Simba tusio mabingwa msimu huu wa NBC kama hivi, lakini pia wa CRDB, kwa sababu kule Pemba ni kitovu cha baha ni Azam FC.
we
Mimi nakupa hiyo. Nakwambia kabisa hata huyu, hata pesa anayo, lakini hawezi kwenda Pemba. Usafiri mwepesi wa Pemba ni ndege peke yake.
gharama yake shilingi ngapi?
Ni gharama ni kubwa sababu kutoka pa nani hapa kutoka hapa hadi Zanzibar boti.
180,000.
Sawa.
Mpaka Unguja.
Sasa hii direct hii haipo.
180,000.
Sawa.
Boti hapa hadi Unguja 30,000.
Gwenda lita 30,000. Gwenda lita.
Hapa hadi Unguja. Kwani litani 60,000.
Okay sawa. Sasa ongeza kutoka pale kule na pia shilingi 30,000.
Kule sasa 45 kutoka pale
Naona imepanda hiyo.
45.
yaani
Gwenda lita 90 hiyo. Sasa hiyo 90 mwanzo hujafika wewe. Hujala kuku njiani.
na umelala na kulala.
Hujalala. Alafu sasa shida ya Pemba ni moja nyingine. Pemba kuna guest hata moja.
Kuna nini?
Pemba kuna hoteli tu, na hoteli zipo 12 nazifahamu. Zipo 12 hoteli zake. Bei yake kuanzia 40,000 na kuendelea. Sasa niambie mashabiki wa Simba ambao sisi ambao tunaungaunga mwana ili mradi kusupport Simba yetu, tutaweza kwenda kama sio uhuni wa bodi ya ligi na TFF ambao wameungana ili Simba iende kule ikiwa kinyonge?
Uliposikia safari ya Pemba umeishiwa pawa malaika.
Yaani nimenyongeka, yani nimekuwa mdogo kama Piton. Yani baada niliposikia kwamba safari ya Pemba nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Lakini msemaji akasema mtafanya paredi.
Sasa msemaji ni jukumu lake ni kuisemea klabu ya Simba Sports Club.
Wewe
Haijalishi kwenye ugumu au kwenye raha.
unaamini kwamba Pemba ni machinjioni? Amwendi kutoboa?
Ndugu yangu, Pemba tunaenda ugenini. Azam FC Pemba ni kwao.
Nyumbani kwao.
Sawa, bosi wao Pemba ndio yake. Ana uwezo kwa kusanya wanafunzi wote pale Pemba wakaingia uwanjani. Ila mashabiki wa Simba wakizidi kula hata 200 hawafiki. Tuichukue hapa alafu tusubiri tarehe 4 tuone.
Sawa, bwana Kinyago vipi? Umemsikia ndugu yako? Hoja gani na mashiko?
Nimemsikia kama hoja nyingi zina mashiko, lakini kama wanavyosema kupelekwa Fainali kupelekwa kule imekuwa mtihani kwa sisi mashabiki. Hata mimi siwezi kupiga mahesabu ya kwenda kwa sababu nikiangalia nauli 180,000. Sasa 180,000 si hela kiwanja kabisa hiyo ndugu yangu. Niende Hapa Dar es Salaam Chanika mbona vingi tu.
Unapata kiwanja wapi? Chanika masingizia.
Pata zingizia Viwanja kibao tu 180,000.
Chanika.
Mwambie tu kiwanja unaweza kuwekeza. Kwa hiyo 180,000 unaanza kuwekeza kiwanja baadaye unapata.
Sasa hiyo mechi moja laki na themanini.
Mechi moja.
Alafu hiyo nauli tu bado kulala bado kula. Kwa hiyo wametukosea si mashabiki, lakini sasa tutafanyaje? Mechi itachezwa naamini kwa asilimia kubwa na tutachukua ubingwa pasipo na shaka.
Ndugu zangu, shukrani.
Hata kama watabebana, ubingwa tunachukua.
Shukrani Malaika.
Asante sana.